Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii Bwana, tukiomba ya kwamba utusamehe maovu yetu yote na ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Uje hapa Bwana ukapate kuwa pamoja nasi. Tuvuvie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuelewa ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 477 lenye kichwa kinachosema utafiti wa kina wa na mwongozo wa kukabiliana na matumizi mabaya ya kauli za Ellen G. White katika Testimonies to Ministers, na hii ni sehemu ya pili. Naambia tutakuwa na takriban sehemu 9 katika somo hili. Tunajaribu kuangalia kwamba ni jinsi gani uongozi wa SDA kwa makusudi waliamua kugushi Testimonies to Ministers, yani walicompile, they just compiled a book, walicompile kitabu baada ya kugushi nyaraka tofauti tofauti ili waweze kufanikisha azima yao ya kuwafanya watu wasitoke katika kanisa la SDA. Naone kwamba kanisa la SDA ndio kanisa la mwisho la Laodikia ambalo litapita hadi mbinguni. Lakini huwezi kugushi nyaraka za Mungu, kuna mahali utakaposahau tu, na hiki ndicho tunajaribu kuonyesha. Fungu la maandiko tuanze na Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 12, anasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Na Isaya anasema, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: Amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Isaya 28 mstari wa 10 hadi wa 12. Tungeongezea na fungu jingine linaloendana na hilo kwamba na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Hiyo inapatikana katika Isaya 8:20. Na kanuni katika utafsiri ni hivi: hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo hata kimoja cha kukanganya. Let us interpret everything so that nothing contradicts. Tutaendelea na tulipoishia jana. Nasema kanisa katika ushindi au the church triumphant limekuwepo katika kila kizazi kinachofuata. Kanisa katika ushindi la matengenezo la wanamatengenezo wa kweli limekuwepo katika kila kizazi kilichofuata. Hiyo inalinganisha, inaendana na Desire of Ages ukurasa 232 na mifano mingine mingi kuanzia na Ibrahimu. Na mjumbe wa Mungu anasema hivi: washiriki wa kanisa katika ushindi, the members of the church triumphant, wataruhusiwa kusogea karibu na washiriki wa kanisa katika vita ili kuwasaidia katika uhitaji wao. The Southern Watchman, Septemba 8, 1903. Maanake kanisa katika ushindi, uelewa wao huwa ni wa kiwango cha juu sana. Wao wanataka kuishi karibu na Mungu, kumpendeza Mungu. Unaweza mkamwona kwamba anajidai utakatifu, lakini ndivyo alivyo. Kwa hiyo hawa watu ndio wanakaribia kwa hawa washiriki wa kanisa katika vita. Kanisa katika vita maana yake bado wanapigana na majaribu. Hiyo ni The Southern Watchman, Septemba 8, 1903. Nimekuonesha kwamba kanisa lililo mbinguni ni wana matengenezo wa kweli wanaoingia humo sasa kwa imani. Wana matengenezo hawa wa kweli wanajaribu kuyasaidia makanisa mbalimbali katika ushindi, lakini mara nyingi zaidi msaada wao unakataliwa. Katika Testimonies for the Church juzuu ya 5, kichwa cha awali cha sura ya shuhuda kupuuzwa kilikuwa shuhuda kukataliwa. Baadhi ya ndugu wenye maana njema walibadilisha kichwa, yaani wanasema shuhuda kukataliwa, wao wanaandika shuhuda kupuuzwa. Ameshampotezea mtu kwamba walipuuza tu, sio kwamba walikataa. Asema kanisa ni ngome ya Mungu, mji wake wa kimbilio ambao anaushikilia katika ulimwengu ulioasi. Usaliti wa aina yoyote wa dhamana zake takatifu ni hiana kwake ambaye amelinunua kwa damu ya thamani ya mwana wake wa pekee. Wakati wa nyuma, roho za waaminifu zimefanyiza kanisa duniani na Mungu amewachukua katika mahusiano ya agano pamoja naye, akiliunganisha kanisa duniani na kanisa mbinguni. Amewatuma malaika wake watakatifu kuhudumu kwa kanisa lake, na malango ya kuzimu hayataweza kulishinda. Review and Herald, Aprili 12, 1900. Wale wanaofikiri kwamba kanisa katika vita ni kanisa katika ushindi wanafanya kosa kubwa. Ellen G. White, The Upward Look, ukurasa 152. Yaani upumbavu au utahiri wa kudhani kwamba the church triumphant, kanisa katika ushindi, ni sawasawa na kanisa katika vita. Kanisa katika ushindi kiwango chao huwa kiko juu, yaani wao wanajaribu kuishi kama mbinguni kwako hapa duniani. Wanafuata oda za kutoka mbinguni, yaani wanasema mapenzi yako yatimizwe, kila kitu wanataka wafanye mapenzi ya Mungu, na utakatifu wao huwa uko kiwango cha juu.
Hao ndio wanaolisaidia kanisa katika vita, kwamba hapa mmekosea, nenda hivi, nenda hivi. Kama watu walio kwenye kanisa katika vita watakuwa tayari, wataweza kufaidika zaidi kutoka kwa washiriki wa kanisa katika ushindi. Viongozi wa SDA wanafanya kosa hilo kubwa kwa kufundisha kwamba makapi au takataka au magugu yote yatapepetwa kutoka kanisani ili kuliacha likiwa limesafishwa na kutakaswa. Eti ukiona wanaondoka, eti wanaondoka kwa sababu hao ni magugu, ni takataka, ni makapi, ili kanisa libaki limetakaswa. Huo ni uongo. Magugu yanakusanywa shambani na shamba, anasema Mungu na Ellen White, ni kanisa, kwamba shamba ni kanisa. Kanisa katika ushindi, yani kazi itafungwa hivi karibuni. Washiriki wa kanisa katika vita ambao wamethibitisha kuwa waaminifu, washiriki wa kanisa katika vita ambao wamethibitisha kuwa waaminifu watakuwa kanisa katika ushindi. Barua ya 32 ya mwaka 1892, Evangelism, ukurasa 707 aya ya kwanza. Washiriki wa kanisa katika vita wanaothibitisha kuwa waaminifu ni wale wanaotii ukweli wanapousikia. Wanafunzi walipoandaliwa na Yohana Mbatizaji hawakuwa na chaguo la kusema hapana, asante, nadhani nitakuwa mgeni tu kwenye harusi. Waibrania sura ya 6 inatoa picha mbaya ya wale ambao wamepewa fursa ya kusikia na kujua ukweli, lakini wanaukataa. Ellen White alisema kwamba wale wanaosikia kilio cha kwanza cha usiku wa manane katika majira ya kuchipua, wale waliosikia kilio cha kwanza cha usiku wa manane katika majira ya kuchipua na kiangazi ya mwaka 1844, lakini walioukataa wakati huo au baadaye walipokea mlango uliofungwa au walikutana na mlango uliofungwa. Maana yake rehema imefungwa. Wengi wanafunga mlango wao leo kwa kukataa mwaliko wa kuwa bi harusi wa Yesu Kristo. Mungu Baba ndiye anayeamua ni nani anayepokea mwaliko huo. Tunaweza kuangalia, tuangalie kisa kimoja cha katika Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13 juu ya nini? Ya kumlaki bwana harusi. Anasema Kristo pamoja na mitume wake wameketi juu ya mlima wa Mizeituni. Jua limezama nyuma ya milima na mbingu zimegubikwa na pazia la vivuli vya jioni. Katika mandhari kamili kuna nyumba ya kuishi ikiwa inawaka kwa mwanga angavu, kana kwamba ni kwa ajili ya mandhari ya karamu fulani. Mwanga unapenya kutoka katika uwazi na kundi linalotarajia linangoja, ikionyesha kwamba msafara wa harusi karibu utatokea. Katika sehemu nyingi za mashariki, karamu za harusi zilifanyika jioni. Bwana harusi anatoka kwenda kumlaki bi harusi wake na kumleta nyumbani kwake. Kwa mwanga wa taa upande wa bi harusi unasonga mbele kutoka kwenye nyumba ya baba yake kwenda kwa ile ya bwana harusi, ambapo karamu imeandaliwa kwa ajili ya wageni walioalikwa. Katika mandhari ambayo Kristo anayangalia, kundi linangojea kuonekana kwa upande wa bi harusi likikusudia kuungana na msafara. Yaani kuna msafara wa bi harusi na kuna wengine walikuwa na ngoja. Anasema wakingojea karibu na nyumba ya bi harusi ni wanawali 10 wakiwa wamevaa mavazi meupe au wamevaa shera. Kila mmoja anabeba taa inayowaka na kuzi ndogo kwa ajili ya mafuta. Wote wana mashaka wakiangalia kwa ajili ya kuonekana kwa bwana harusi. Lakini kuna kukawia. Saa baada ya saa inapita. Wakeshaji wanazidi kuchoka na hatimaye wanasinzia. Wakati wa usiku wa manane kelele zinasikika.
Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Waliolala kwa ghafla wanaamka wakisimama kwa miguu yao. Wanaona msafara ukikaribia kwa mienge angavu na muziki mzuri. Wanasikia sauti ya bwana harusi na sauti ya bi harusi. Wanawali 10 wanachukua taa zao na kuanza kuziwasha kwa haraka ili kuingia. Lakini watano wameacha kujaza vyombo vyao kwa mafuta. Hawakutazamia kukawia muda mrefu namna hii na hawajajiandaa kwa dharura. Katika mfadhaiko wanaomba wenzi wao wenye hekima wakisema, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale watano wanaongoja wakiwa na taa zao zimewekwa mafuta karibuni, wanakuzi zao zikiwa zimeishiwa mafuta, hawana mafuta ya ziada, na wanajibu, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Wakati ambapo walienda kununua, msafara ulikaribia na kuacha nje. Wale watano wenye taa zilizowashwa walijiunga na umati wa watu na kuingia nyumbani na msafara wa biharusi, na mlango ukafungwa. Wakati wanawali wapumbavu walipofika kwenye jumba la karamu, walikataliwa bila kutarajia. Mkuu wa karamu akasema, siwajui ninyi. Wakaachwa wamesimama nje katika mtaa mtupu, katika giza la usiku. Kadiri ambavyo Kristo aliketi akitazama karamu iliyomngojea bwana harusi, aliwaambia wanafunzi wake hadithi ya wanawali 10 kwa uzoefu wao, akionyesha uzoefu wa kanisa litakalokuwepo kabla tu ya kuja kwake mara ya pili. Makundi mawili ya wanaongoja yanawakilisha tabaka mbili zinazodai kuwa zinamngoja bwana wao. Wanaitwa wanawali kwa sababu wanakiri imani safi. Kwa taa huwakilishwa neno la Mungu. Mtunga Zaburi anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Christ's Object Lessons, ukurasa 405 na 406. Iko wazi kwamba, na nimeeleza kadhaa katika mifano hapa awali, kwamba kauli hiyo hapo juu, yaani inamaanisha hivi: Kristo ameketi na bi harusi wake, wanafunzi kwenye mlima wa Mizeituni, akiwapa mafuta ya zeituni, ishara ya Roho wake Mtakatifu akiwafundisha. Namba 2, nyumba yenye mwanga angavu ni ishara ya neno la Mungu na roho ya unabii. 3, kundi la watarajiwa ni wageni, wanawali 10 waliolala, na Mathayo 25 inasema wanawali hao wote walisinzia na kulala. Namba 4, bwana harusi anatoka kwenda kumlaki bi harusi wake na kumleta nyumbani kwake. Namba 5, kwa mwenge au roho ya unabii kiangaza mwanga uliopanuka juu ya mada, kundi la bi harusi linatoka nyumbani kwa baba yake au sinagogi la Shetani hadi kwenye kanisa la mbinguni la Sayuni, ambapo karamu inafanyika kwa wageni waalikwa, watu wa kanisa, kulingana na Great Controversy kurasa 427. Namba 6, karibu na nyumba ya biharusi, sio ndani yake, karibu ni wanawali 10 waliovaa shera nyeupe au nguo au mavazi meupe. Wanawali hawa ni wageni, hawako safi kama biharusi wa Betula bikira, kama inavyoonyeshwa katika Isaya 62 mstari wa kwanza hadi wa 5. 7, wanawali 10 wanasikia sauti ya Mungu na sauti ya biharusi ikitoa kilio cha usiku wa manane. Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Kumbuka wanawali hao wote walilala. Angalia hiyo katika Mathayo 25. Isaya 62 tunaona kwa kufupisha biharusi akitoa kilio kikuu. Hebu tuisome sura yote ya Isaya 62, na huwa nairudia mara kwa mara kwa sababu inaonyesha nini?
Ndiyo biharusi. Anasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawo utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Yerusalemu mpya, Ufunuo 3:10 hadi 12 ndio anasema mji mpya. Na mstari wa 3 anasema, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu. Tutieni, tutieni barabara, tweni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja. Tazama thawabu yake i pamoja naye, na malipo yake yako mbele zake. Nao wataitwa watu watakatifu waliokombolewa na Bwana, nawe utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa. Isaya 62 mstari wa kwanza hadi wa 12. Sayuni, biharusi, watengenezaji wa kweli wanaandaa njia kwa ajili ya bwana harusi. Anamwambia binti Sayuni au wageni watu wa makanisa, tazama wokovu wako unakuja, tazama thawabu yake iko pamoja naye, na kazi yake iko mbele yake, ambayo ni muhtasari wa kilio kikuu cha usiku wa manane. Tazama bwana harusi anakuja, tokeni mwende kumlaki. Mathayo 25. Kilio cha usiku wa manane kinarudiwa. Mjumbe wa Mungu anasema, akili yangu ilichukuliwa wakati ujao, wakati ishara itakapotolewa. Tazama bwana harusi anakuja, tokeni mwende kumlaki. Ellen G. White, Review and Herald, Volume 3, ukurasa 331 ya Februari 11, 1896. Zingatia tarehe ilikuwa Februari 11, 1896. Kutoka kwingine nje ya Yerusalemu na hali kadhalika Babeli. Anasema hivi, haipaswi kuwa siri kwamba kuna kutoka kwingine nje ya Yerusalemu na hali kadhalika Babeli. Kilio cha mwisho cha usiku wa manane kwa makanisa yote yaliyopangiliwa rasmi, kwa sababu yote yako katika uasi kulingana na Isaya 4:1 hadi 4. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima kuna kuwaita watu kutoka, yaani waingie wapi? Waingie ndani ya Yerusalemu ya kweli au Sayuni. Isaya 37 mstari wa 31 hadi wa 32 anaonyesha wazi kwamba kuna haja ya kutengana tena, kuna haja ya kutoka kwingine. Anasema, na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu, maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao watakaookoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo Hayo. Isaya 37 mstari wa 31 hadi wa 32. Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Siku hiyo chipukizo la Bwana litakuwa zuri lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka. Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu. Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Isaya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Iko wazi kuhusiana na tafsiri ifuatayo ya Isaya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Namba 1, wanawake saba maana yake huwakilisha makanisa yote yaliyopangiliwa rasmi. Saba ni namba ya Mungu kuashiria ukamilifu. 2, kwa kula mkate wao wenyewe inamaanisha tutakula neno letu wenyewe, yaani mapokeo baada ya neno la Mungu, yaani mafundisho na amri zetu wenyewe za wanadamu ndizo tutakazozifuata. Namba 3, kwa maneno tutavaa mavazi yetu wenyewe, yanamaanisha matendo yao wenyewe ya kujihesabia haki na falsafa ya kibinadamu ya mwanadamu badala ya haki ya Kristo ambayo hudhihirishwa kwa kutii amri zake zote. Hizi ndizo sababu za kutoka kwingine, na wote wanaofikiri wale wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato wako huru hufanya kosa kubwa zaidi maishani mwao ambalo litakuwa la milele kama matokeo. Ndiyo, Wasabato ndio waliopewa ujumbe, lakini wamefikia hatua wameshindwa kusonga mbele, akili yao imegota. Kwa hiyo ndiyo maana kuna kutoka kwingine. Ellen White juu ya makanisa ya nyumbani. Kanisa la Efeso la kipindi cha kwanza ilibidi kwa sababu ya kuwanyanyapaa walianzisha makanisa ya nyumbani. Kwa hiyo hata sasa hivi unakuta lazima tujirudie kile kilichokuwepo nyuma. Lazima tuanze kuabudu katika makanisa ya nyumbani, ndipo utakuwa na uhuru wa kujadili ukweli, na wakati maangamivu yanapokuja kwa Yerusalemu, sisi hatutakuwa huko. Nasema wakati wavulana na wasichana walipolindwa kutoka katika alfa ya uasi katika kanisa, ni nini walikifanya na wapi walikusanyika kwa ajili ya ibada? Ellen White juu ya makanisa ya nyumbani katika alfa ya uasi anasema kuna tumaini dogo katika upande mmoja. Wachukua wavulana na wasichana na waweke mahali ambapo watakuwa na mahusiano madogo na makanisa yetu kadri inavyowezekana. Basi kiwango kidogo cha utauwa kilichopo siku hizi hakitachachusha mawazo yao ya kile kinachomaanishwa kuwa Mkristo. Manuscript Releases namba 995 ukurasa wa 5. Ndugu na dada Haskell wamekodisha nyumba katika mojawapo ya sehemu bora za mji na wamekusanya familia ya wasaidizi ambao siku kwa siku huenda nje kutoa masomo ya Biblia, wakiuza makaratasi yetu na kufanya kazi ya umisionari wa tiba. Wakati wa saa ya ibada, watendakazi husimulia uzoefu wao. Masomo ya Biblia daima huendeshwa nyumbani na wavulana na wasichana waliounganishwa na utume hupokea mafunzo kamili ya vitendo katika kuendesha Biblia Yasema na katika kuuza machapisho yetu. Bwana amebariki kazi zao. Idadi kadhaa wamepokea ukweli na wengine wengi wamevutiwa sana. Review and Herald, Septemba 7, 1905, Evangelism ukurasa 108. Maandiko juu ya makanisa ya nyumbani. Hapo kuna Matendo 13:1 ambapo anasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwapo palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Mnaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herodi, na Sauli. Haya, tuje Matendo 16:5 anasema, nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao, nisalimieni Epaineto mpenzi wangu aliye malimbuko ya Asia kwa Ukristo. Filemoni 1:2 anasema, na kwa Alfa na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Wakorinto wa kwanza 16:19 anasema, makanisa ya Asia wawasalimu, Akila na Priska wasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Yaani kanisa maana yake ni watu wanapokutanika kwa ajili ya ushirika kuumega mkate. Kanisa siyo hayo majengo. Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililoko katika nyumba yake. Wakolosai 4:15. Wakorinto wa kwanza 14:26 inaelezea mkutano wa kanisa la awali ambapo kila mtu aliyehudhuria alishiriki katika kutoa nyimbo, mafundisho, ufunuo, lugha au tafsiri. Na walipokwisha kuwachagua wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Matendo 14:23. Na Matendo 14:27 anasema, na walipofika wakalikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao na jinsi alivyowafungulia mlango wa imani mataifa. Petro wa kwanza 5:13, mwenzetu mteule hapa Babeli awasalimu na Marko mwanangu. Warumi 16:1 anasema, namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea. Kolosai 4:16, waraka huu kisha kusomwa kwenu, fanyeni kwamba usome katika kanisa la Walaodikia pia, na ule wa Laodikia usome na ninyi. Wakorinto wa kwanza 1:2 anasema, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Wakorinto wa kwanza 1:2. Kristo alijitenga. Anasema Kristo alikuwa Mprotestanti. Wana matengenezo wanaanzia nyuma katika tarehe ya Kristo na mitume. Walitoka na kujitenga wenyewe kutoka katika dini ya mitindo na kawaida za dini. Luther na wafuasi wake hawakuvumbua dini ya matengenezo, waliikubali tu kama ilivyoletwa na Kristo na mitume. Review and Herald Volume 2 kurasa wa 48 aya ya 2. Paulo alijitenga. Najaribu kuleta hii kuonyesha kwamba separation is inevitable, yani huwezi nuru na giza haviwezi kwenda pamoja. Ukiona kwamba hawezi kubadilika na kwenda kutafuta hata mahali pembeni, unajua hawa watu ni wa dhambi sugu, na nisipoangalia wataniua. Paulo alijitenga, anasema akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3, akihojiana watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka, akawacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Matendo 19:8 na 9. Paulo alifanya kazi Yerusalemu kwa muda gani? Jibu, miezi 3. Hapo mjumbe wa Mungu anasema akihofia kuwa imani ya waumini ingehatarishwa kwa kuendelea kuchangamana na wapinzani hawa wa ukweli, Paulo alijitenga kutoka kwao na kukusanya wafuasi katika jumuiya tofauti. Acts of the Apostles ukurasa wa 285 na 286. Utengano wa kutoka, yani separation is inevitable.
Anasema wito wa kutoka katika kanisa la Kiebrania, mahubiri ya Injili ya Bwana aliyesulubiwa, aliyefufuka na kupaa yalipaswa kuanza Yerusalemu, kulingana na Luka 24:47. Siku ya Pentekoste mitume walipewa ndimi kama za moto, Matendo 2:3. Na kupitia bidii hii ya mitume waliojazwa Roho, maelfu ya watu waaminifu katika mioyo yao waliitikia wito wa kutoka katika, nasikia, kutoka katika kanisa jipya la Kiebrania lililoanguka. Miongoni mwa wengine mtume mkuu na msomi Paulo aliacha kanisa la Kiebrania na akatupa taraka na nguvu zake zote katika kuhubiri Injili ya Bwana aliyesulubiwa, aliyefufuka na kupaa. Anasema niliazimu, alisema nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Wakorintho wa kwanza 2:2, Sarah Elizabeth Peck, The Path to the Throne of God, ukurasa wa 207. Tuangalie huyu Sarah Peck ni nani? Mchungaji W.C. White, inajulikana na kila mtu kwamba dada Peck amekuwa na uzoefu mpana katika kufundisha na kwamba amekuwa na uzoefu wa miaka 4 na mama akishughulikia maandishi yake, akisaidia kutayarisha kitabu kinachoitwa Education. Nia yangu kuu kwa shule haijawa kwa familia yangu mwenyewe wala haijawa tu kanisa la St. Helena. Manuscript Releases Volume 6 kurasa 363 aya 3. Sarah Peck alikuwa mtu anayefahamiana na Ellen White. Aliandika mojawapo ya risala bora zaidi juu ya huduma ya patakatifu, njia ya kwenda katika kiti cha enzi cha Mungu. Kauli yake hapo juu inathibitishwa na Biblia, roho ya unabii na ukweli wa kihistoria. Na hata kabla ya siku ya Pentekoste, Kristo alikusanya wanafunzi wake watoke, wale ambao wangepeleka Injili ulimwenguni. The Desire of Ages ukurasa wa 232. Kwa nini aliwakusanya? Kwa sababu Mungu anasema haiwezekani kuungana na upotovu na kubaki au kuwa safi, na ngano kukomaa katikati ya miiba ambayo ni tofauti na makapi, kwa kuwa wasikilizaji wa udongo wa miiba ni waasi waziwazi wanaotenda dhambi. Machukizo ambayo tunapaswa kuugua na kulia kwa sauti, kwamba yani condition, sharti la kupata muhuri ni kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yanayofanywa katika Yerusalemu. Kama wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato wangefanya wajibu wao kwa kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanywa kanisani, hawangelazimika kuondoa kutoka katika kanisa la mchakato mpya wa Omega ulioasi. Hii hali yote hii takataka yote anasema yangeondolewa. Zingatia jambo hili kwa tahadhari. Wale wanaopokea alama safi ya ukweli inayotendwa ndani yao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliyowakilishwa na yule mtu aliyevaa bafta ni wale wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanywa. Unaona hili shati ambalo Mungu amelitoa ili kupata kuokolewa, huo unaugua na kulia kwa ajili ya maovu yanayofanyika kanisani. Upendo wao kwa usafi na uheshima na utukufu wa Mungu ni hivyo, na wana mtazamo wazi sana wa ongezeko la dhambi, kiasi kwamba wanawakilishwa wakiwa katika uchungu hata kuugua na kulia. Soma Ezekieli sura ya 9. Hii inapatikana katika Review and Herald Septemba 23, 1873 aya ya 5. Tunawezaje kuugua na kulia kabatini? Hasha. Ellen White alisema kwamba Isaya 58 ni kazi yetu. Mstari huo unasema piga kelele, Isaya 58:1. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Hiyo ni Isaya 58:1-8. Hiyo ndiyo agizo tunalo litoa kupiga kelele. Tena mjumbe wa Mungu anasema anzeni katika patakatifu pangu. Anasema hapa tunaona kwamba kanisa, yani mahali pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuonja au kuhisi pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku, wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao. Walikuwa wamechukua msimamo ambao hatutakiwi kutegemea miujiza na udhihirisho wazi wa nguvu za Mungu kama ilivyokuwa siku za nyuma. Nyakati zimebadilika. Maneno haya yanawatia nguvu katika kutoamini kwao, na wao husema Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya, ni mwenye rehema sana kuwapatiliza watu wake kwa hukumu. Hivyo amani, amani ndiyo kilio cha watu ambao hawatapata kamwe kuinua sauti zao kama tarumbeta ili kuonyesha watu wa Mungu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbwa hawa bubu wasiobweka walikuwa ni wa kwanza kupokea kisasi cha Mungu aliyekosewa. Wanaume, wanawake na watoto wadogo wote wanaangamia. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211. Ni viongozi wangapi katika kanisa lililoasi ni mbwa bubu? Anasema Isaya hivi, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, kuota ndoto, kulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe. Kila mmoja kwa faida yake toka pande zote husema, jioni nitaleta divai na tunywe sana, kilio, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Isaya 56:10-12. Maana yake ni kwamba ponda mali, kufa kumeahirishwa. Mtu asijue kwamba usiku wa leo wanaweza kuhitaji roho yako. Kwa nini viongozi wanaoonekana kuwa waaminifu zaidi kanisani wanachukuliwa kama mbwa bubu wasioweza kuelewa? Corporate responsibility, yani kwamba ulipojua kwamba kuna shida hii ulitakiwa kuonya mapema, kwa sababu hawatakwambia kamwe ukweli unaosoma katika hati hii. Ndiyo maana hawatawaonyesha tena watu wa Mungu, nyumba ya Yakobo, dhambi zao. Ndiyo maana Ezekieli 9 inaanza kiuhalisia katika kanisa lake, yaani patakatifu pake. Waovu hawaondoki, wanakusanywa katikati ya Yerusalemu iliyoasi kwa ajili ya kuchomwa na kuyeyushwa. Habari iliyobaki kuhusu Ezekieli 9 inapatikana katika Ezekieli 22:17 hadi 31. Hapo ni kwenye kufunga agano. Unajuaje kwamba hilo linatuhusu sisi leo? Kwa sababu Ellen White alisema kwamba uharibifu wa kwanza wa Ezekieli 9 wa Yerusalemu mnamo mwaka 70 BK ulikuwa kivuli kibainishi cha vitisho vijavyo vya siku kuu ya mwisho, kuanzia katika kanisa lake, yaani patakatifu pake. The Great Controversy, kurasa wa 25. Pia alisema kwamba manabii wote wa kale walituandikia zaidi kuliko Wayahudi. Anasema, vipi kuhusu waovu kupepetwa kutoka kanisani? Kama waovu wote wangepepetwa kutoka kanisani, kusingekuwa na machukizo ya kuugua na kulia, na hakungekuwa na haja ya Ezekieli 9 kuanza katika patakatifu pake, kulingana na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211.
Anasema jifunze sura ya 9 Ezekieli. Tunarudia mara kwa mara kwamba jifunze sura ya 9 Ezekieli kwamba yaliyotabiriwa yanakuja kutokea kwa SDA, kwa hiyo kimbia mapema. Sema jifunze sura ya 9 Ezekieli. Maneno haya yatatimia kwa dhahiri. Hata hivyo muda unapita na watu wamesinzia. Wanakataa kujinyenyekeza nafsi zao na kuongoka. Sio muda mrefu kuanzia sasa Bwana ataendelea kuchukuliana pamoja na watu ambao wana kweli kuu na muhimu zilizofunuliwa kwao, lakini wanaokataa kuzileta kweli hizi katika uzoefu binafsi wa maisha. Muda ni mfupi. Mungu anaita. Je, utaitika? Je, utapokea ujumbe wake? Je, utaongoka kabla hujachelewa? Karibuni, hivi karibuni, kila kitu, kila shauri litakuwa limekatwa milele. Barua ya 106 ya mwaka 1900, ukurasa wa pili, wa tatu, wa tano na wa saba. To the churches in Oakland and Berkeley, September 26, 1909. Manuscript Release, Volume 1, ukurasa 260. Wakati utakuja hivi karibuni ambapo unabii wa Ezekieli 9 utatimizwa. Unabii huo unapaswa kujifunzwa kwa uangalifu, kwani utatimizwa kabisa. Ezekieli, Ellen G. White, 1888 Materials, ukurasa wa 1303. Utimilifu halisi wa kivuli kibainishi cha kwanza cha Ezekieli 9 ulitimizwa mwaka wa 70 BK. Usingeweza kutimizwa kabla ya hapo, kwani Mungu alikuwa amewapa Israeli miaka 490 ya rehema ili kuondoa dhambi zote. Danieli 9. Miaka hiyo 490 iliisha mwaka wa 34 BK ili kufunga muda wa rehema kwa Israeli unaolingana na kupigwa kwa mawe kwa Stefano, ambao pia ulichangia katika kufunga muda wa rehema wa Israeli. Waadventista hawapewi muda huo wa kuondoa dhambi kwa sababu wana mfano wa Israeli ambao walipaswa kujifunza somo. Hata hivyo, Ellen White anasema Waadventista wanatembea hasa katika nyayo za Wayahudi. Unafuata uasi na hawajijui kwamba wamefuata uasi. Shamba ni kanisa, magugu yanachomwa motoni shambani, si ghalani au kihenge cha Mungu, mahali pa kuhifadhia nafaka, bohari. Yanachomwa wapi? Huko huko shambani. Katika kivuli kibainishi cha Ezekieli 22:17 hadi 31, magugu takataka yalichomwa moto katikati ya Yerusalemu na hekalu. Katika utimilifu unaofuata halisi wa Ezekieli 9, magugu au takataka yatachomwa moto katika kanisa la Omega ya uzushi la SDA. Shamba, Kristo alisema ni ulimwengu, lakini lazima tuelewe hili kama linavyoashiria kanisa la Kristo duniani. Mfano huo ni maelezo ya yale yanayohusu ufalme wa Mungu, kazi yake ya wokovu wa wanadamu, na kazi hii inatimizwa kupitia kanisa. Ni kweli Roho Mtakatifu ameenea ulimwenguni kote akitembea kila mahali kwenye mioyo ya watu, lakini ni kanisani ndipo tunapaswa kukua na kukomaa kwa ajili ya ghala la mbinguni. Christ's Object Lessons, ukurasa wa 70. Biblia kwa ajili ya watu wetu, anasema kamwe sio kwamba hatuko katika fikra za Mungu. Mungu ni furaha yetu na wokovu wetu. Kila mmoja wa manabii wa zamani aliongea kidogo kwa wakati wao wenyewe kuliko kwetu, kiasi kwamba utabiri wao una nguvu kwetu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani. Wakorintho wa kwanza 10:11. Si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yetu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu, Na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Testimonies, Petro wa kwanza 1 mstari wa 12 na Selected Messages volume 3 ukurasa 338. Manabii waliandika kwa ajili ya siku zao wenyewe na siku zetu. Vitabu vya mwisho vya Agano la Kale vinatuonesha watendakazi waliochukuliwa kutoka kwa wafanyakazi wa shambani. Wengine walikuwa watu wenye uwezo wa juu na wenye elimu kubwa, lakini Bwana aliwapa maono na ujumbe. Watu hawa wa Agano la Kale walizungumza juu ya mambo yaliyotokea katika siku zao, na Danieli, Isaya na Ezekieli hawakuzungumza tu juu ya mambo yaliyowahusu kama ukweli wa leo, lakini maonyo yao yalifika hadi wakati ujao, na kwa kile ambacho kingetukia katika siku hizi za mwisho. Unaweza kusoma hiyo katika barua ya 132 ya mwaka 1898, Selected Messages volume 3 ukurasa 419 aya ya 5 na ukurasa 420. Anasema Henoko wa saba kutoka kwa Adamu daima alikuwa akitabiri ujio wa Bwana. Tukio hili kuu lilikuwa limefunuliwa kwake katika maono. Habili ingawa amekufa, angali akinena juu ya damu ya Kristo ambayo peke yake inaweza kufanya matoleo na karama zetu kuwa kamilifu. Biblia imekusanya na kuunganisha pamoja hazina zake kwa kizazi hiki cha mwisho. Matukio yote makubwa na ya kutisha ya historia ya Agano la Kale yamekuwa na yanajirudia yenyewe kwenye kanisa katika siku hizi za mwisho. Kuna Musa angali anazungumza akifundisha kujikana nafsi kwa kutaka afutwe kutoka katika kitabu cha uzima kwa ajili ya watu wake ili wapate kuokolewa. Daudi anaongoza maombezi ya kanisa kwa ajili ya wokovu wa roho hadi miisho ya dunia. Manabii bado wanashuhudia juu ya mateso ya Kristo na utukufu ambao ungefuata. Hapa kweli zote zilizokusanywa zimetolewa kwa nguvu kwetu ili tupate kunufaika na mafundisho yao. Tuko chini ya ushawishi wa hazina yote. Je, tunapaswa kuwa watu wa namna gani ambao wamepewa nuru hii tajiri ya urithi? Kwa kuzingatia ushawishi wote wa siku za nyuma na nuru mpya na iliyoongezeka ya sasa, nguvu iliyopatikana hutolewa kwa wote ambao watafuata nuru. Imani yao itaongezeka na kuletwa katika mazoezi kwa wakati huu, kuamsha nguvu na bidii iliyoongezeka sana, na kwa kumtegemea Mungu kwa uwezo wake wa kuujaza ulimwengu na kutuma nuru ya jua la haki hata miisho ya dunia. Manuscript Releases Volume 7 ukurasa 417 aya ya 2. Je, ni habari gani juu ya kanisa ambalo linaonekana karibu na kuanguka lakini halianguki? Watu wanatumia kanisa la SDA lakini lazima ujumbe huu uelewe kwamba huu hautumiki hapo. Sikiliza, kanisa linaweza kuonekana karibu na kuanguka lakini halianguki. Linabaki wakati ambapo wadhambi katika Sayuni watapepetwa, yaani makapi yanatengwa kutoka katika ngano ya thamani. Sasa baada ya kufungwa kwa kipindi cha rehema kulingana na Christ's Object Lessons ukurasa wa 72. Hili ni jaribu la hatari, lakini hata hivyo lazima litokee. Hakuna yeyote isipokuwa wale ambao wamekuwa wanashinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wake, ndiyo watakutikana wakiwa watiifu na wakweli, bila doa au kutu ya dhambi, bila mawaa katika vinywa vyao.
Masalio ambao watasafisha roho zao kwa kutii ukweli, wanakusanya nguvu kutoka katika tendo la kujaribu, wakiweka uzuri wa utakatifu katikati ya uasi unaowazunguka. Katika haya yote anasema, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Isaya 49 mstari wa 16. 49 mstari wa 16 Isaya. Kile ambacho Mungu alimtaka Adamu kabla ya kuanguka kwake kilikuwa ni utiifu kamili kwa sheria yake. Mungu anataka sasa kile ambacho alikitaka kwa Adamu, yaani utiifu kamili, haki bila doa, bila upungufu mbele zake Mungu. Hatuwezi kufanya hili bila imani hiyo ambayo huleta haki ya Kristo katika mazoea ya kila siku. Selected Messages Volume 2 kurasa 380. Wenye dhambi wanapepetwa kutoka Sayuni. Yaani hili the Church Triumphant, wenye dhambi wote ambao hawezi kuendana na hizi kweli za kupima testing messages wanapepetwa, hata kama watakuwa na kanisa likubwa kama walivyokuwa Wayahudi. Asema wavu wa mbinguni kulingana na Mathayo 13 kwa ujumbe wa mpepeto. Wavu wa mbinguni unapepeta. Sayuni ni malaika watatu anayechagua ngano kutoka kwenye makapi. Na hapa mjumbe wa Mungu anasema kwamba kisha nikaona malaika watatu, malaika wangu aliyeandamana nami alisema, kazi yake ni ya kuogofya, utume wake ni wa kutisha. Yeye ni malaika atakayechagua ngano kutoka kwenye magugu na kuweka muhuri au kufunga ngano kwa ajili ya ghala la mbinguni. Mambo haya yanapaswa kuteka akili nzima, umakini wote. Ellen G. White, Early Writings, ukurasa wa 118. Malaika watatu. Hakuna anayesikia sauti ya malaika hawa, kwa kuwa wao ni ishara ya kuwakilisha watu wa Mungu wanaofanya kazi kwa uwiano na ulimwengu wa mbinguni. Yaani hao the Church Triumphant wanafanya kazi kwa uwiano na ulimwengu wa wapi? Wa mbinguni. Yaani kama walivyokuwa mitume kwamba ikampendeza Roho pamoja na sisi, manake lao pamoja na Mungu lilikuwa ni moja. Yaani hawakutaka kufanya mapenzi yao wenyewe, bali walitaka wafanye mapenzi ya Baba, na hivyo Mungu akawapatia Roho wake ili waweze kuyatenda. Wanaume na wanawake wakiwa wameangazwa na Roho wa Mungu na kutakaswa kupitia ile kweli, wanatangaza jumbe hizo tatu kwa utaratibu wao. Selected Messages Volume 2 kurasa 387. Malaika aliyewakilishwa katika unabii akitoa ujumbe huu anaashiria kundi la watu waaminifu ambao kwa kutii maongozi ya Roho wa Mungu na mafundisho ya neno lake wanatangaza onyo hili kwa wakazi wa dunia. Ujumbe huu haukutakiwa kukabidhiwa kwa viongozi wa dini za watu. The Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 199 na 200. Amini na waambieni, Kristo aliendelea, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Huu ni mstari wa ngapi? Wa 18. Wanafunzi kama biharusi wa Kristo walichagua ngano kutoka kwenye magugu, kanisa la Kiyahudi lililoasi. Na ndiyo kazi tunayoifanya. Kristo aliwaambia kwamba yeyote watakayemfunga duniani angefungwa mbinguni. Ellen White anasema jambo lile lile kuhusu malaika watatu, Sayuni, watu waaminifu, watengenezaji wa kweli, biharusi wa Kristo. Ni wazi kabisa kanisa ambalo halianguki ni kanisa katika ushindi, the Church Triumphant. Ni kanisa hilo ambalo linaonekana kama karibu na kuanguka wakati amri ya kifo inapotolewa. Katika mkitadha, kauli hiyo inaashiria wakati wa tabu ya Yakobo lilipoonekana kama karibu na kuanguka, lakini halianguki. Ellen White anatoa mfano huu.
Sehemu ya uzito kamili wa ushahidi kuhusu ni kanisa gani ambalo linaonekana kuwa karibu kuanguka ni kauli hii kutoka The Great Controversy kurasa 616. Anasema watu wa Mungu hatimaye watatupwa katika mandhari yale ya dhiki na mfadhaiko yaliyoelezwa na nabii kama wakati wa taabu ya Yakobo. Bwana asema hivi: tumesikia sauti ya tetemeko ya hofu, wala si ya amani. Nyuso zote zimegeuzwa kuwa weupe. Ole, kwa maana siku hiyo ni kuu, hata hapana inayofanana nayo. Ni wakati wa taabu ya Yakobo, lakini ataokolewa kutoka humo. Yeremia 30 mstari wa 5 hadi wa 7. Usiku wa utungu wa Yakobo, wakati alishindana katika maombi kwa ajili ya ukombozi kutoka kwenye mkono wa Esau, Mwanzo 32 mstari wa 24 hadi 30, inawakilisha uzoefu wa watu wa Mungu wakati wa taabu kwa sababu ya udanganyifu uliozoeleka ili kupata baraka za baba yake zilizokusudiwa kwa ajili ya Esau. Yakobo alikuwa amekimbia kuokoa uhai wake, akifadhaishwa na vitisho vikali vya ndugu yake. Baada ya kukaa uhamishoni kwa miaka mingi, alikuwa ametoka kwa amri ya Mungu kurudi pamoja na wake zake na watoto wake, kondoo na ng'ombe wake hadi nchi yake ya kuzaliwa. Alipofika kwenye mipaka ya nchi, alijawa na hofu kwa habari za ujio wa Esau mbele ya kundi la wapiganaji, bila shaka waliojielekeza kulipiza kisasi. Kundi la Yakobo lisilo na silaha na lisilo na ulinzi lilionekana karibu kuwa wahasiriwa wasio na msaada wa vurugu na mauaji. Na kwenye mzigo wa wasiwasi na woga uliongezwa uzito wa kuponda wa kujilaumu, kwani ni dhambi yake mwenyewe ndiyo iliyoleta hatari hii. Tumaini lake pekee lilikuwa katika rehema ya Mungu. Ulinzi wake pekee lazima uwe maombi. Hata hivyo, haachi chochote kwa upande wake mwenyewe ili kulipia kosa la kaka yake na kuepusha hatari inayotishiwa. Vivyo hivyo, wafuasi wa Kristo wanapokaribia wakati wa taabu, wafanye kila juhudi kujiweka katika nuru ifaayo mbele ya watu, kuondoa silaha za ubaguzi na kuepusha hatari inayotishia uhuru wa dhamiri. The Great Controversy, ukurasa 616. Tutaishia hapo kwa siku ya leo na tutaendelea na kesho na sehemu ya tatu kesho kunako majaliwa. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times, Volume 3 ukurasa wa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu: Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista, 16,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, 20,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, 5,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, 8,000. Na kuna vitabu pacha vingine vinakuja, Mbingu zilishuka chini, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, 21,000 kila kimoja. Ni kitabu cha takriban kurasa 700. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, shilingi 12,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shairi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo hili. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa ajili ya somo hili. Tunaomba tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili akaweze kutuweka huru na akaweze kutujuza kweli hizi za milele na jinsi ya kubadilika kutoka sura hadi sura na utukufu hadi utukufu, ili tufanane na Bwana harusi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Tafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.